Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Jina langu MC Dogodogo, mrembo wa Kusini, Kungwi wa Urithi TV na United Kingdoms of Africa. Leo Kungwi nimeamua niwaletee hadithi tamu, hadithi nzuri, hadithi yenye mvuto mkubwa, lakini ni hadithi ambayo itatufundisha kitu, itatujenga na itatupa uono tuangalie vipi vizazi vyetu vya sasa. Hadithi. Hapo zamani za kale kulitokea baba mmoja, mama mmoja, watoto wawili, wa kike na wa kiume. Mtoto wa kiume alikuwa anampenda sana mama yake na mtoto wa kike alikuwa anampenda sana baba yake. Lakini mama alikuwa anaumia, kwa nini mtoto wa kike anampenda baba yake? Kumbe mama alikuwa anapotea kwa sababu baba ni kiumbe na mama ni kiumbe, na kila mtu ana mapenzi yake ndani ya familia. Hata sasa wapo watoto wanampenda baba na wengine wanampenda mama. Sasa yule mtoto wa kiume alikuwa anampenda sana mama yake, lakini si jinsia yake. Lakini na mtoto wa kike alikuwa anampenda sana baba yake, lakini si jinsia yake. Lakini watoto wale walipelekwa shule moja, walikuwa wakisoma. Na shule hizo si shule kama hizi ambazo sisi tunazijua leo, shule za msingi, hapana. Zile ni shule za kimila, shule za kujifunza maadili ya Mtanzania. Nazungumzia hivyo. Basi mtoto wa kike alikuwa anamsikiliza sana bibi yake akisimulia kitu, na kila jambo ambalo alikuwa anaambiwa anafata. Lakini mtoto wa kiume akifika pale kwa bibi anacheza tu, kwa kuwa anajijua yeye ni mwanaume. Akifika hapo baadaye atafanya anachokitaka yeye. Kwanza alikuwa anapendwa sana na mama, na mama ana tabia, mtoto akiwa anataka kitu anampa bila kujali jinsia, kwamba huyu mwanaume baadaye atakuja kuwa ni mtu wa kupenda vitu rahisi. Namaanisha basi yule mtoto wa kike kwa bibi pale akifika anaelezwa kitu, anafuatilia, akifundishwa jambo linamkaa katika kichwa. Akirudi nyumbani anamwambia mama, bibi amesema kitu fulani vibaya. Kwenda na wewe, ukimwona kakako anakaa kaa hapa, basi wewe roho inakuuma sana. Wewe si unampenda sana baba, nenda kwa baba yako. Mtoto wa kike anaenda kwa baba yake. Mtoto wa kike akiwa mdogo hajui mwiko. Mtoto wa kike akiwa mdogo hajui vibaya, anaenda kwa baba yake, anakaa na baba yake, anacheza, lakini kesho anaenda tena kwa bibi. Kule kwa bibi alikoenda kujifunza tabia, mila na desturi, ndio ilikuwa shule ya zamani. Lakini sasa hivi tuna shule za msingi. Na hizi shule za msingi za sasa hivi walimu wanapambana, wanajitahidi sana, lakini watoto imekuwa changamoto. Basi narudia kuisimulia hadithi nzuri, hadithi tamu, hadithi ambayo itakufundisha wewe kizazi kipya na cha zamani. Basi yule mtoto wa kike alikuwa anajenga maadili ya Kitanzania. Mtoto wa kike alikuwa anampenda sana bibi yake, kila anachomsimulia anashika. Lakini mtoto wa kiume akifika pale, akiambiwa jambo, anajua nikienda kwa mama nikipewa, nikitaka kitu nitapewa. Basi akifika anacheza kwa bibi yake. Basi yule mtoto wa kike alikuwa anapendwa sana na bibi yake. Siku moja akamwambia twende shamba. Akaenda shamba na bibi yake. Alipofika shamba akaenda akakuta bibi amelima mazao mazuri, mpunga, mboga, majani ya maboga. Akamwambia bibi, kwangu kachume mboga, anamfundisha kuchambua, anamfundisha kuandaa mboga, anapika. Sasa katika shamba likatua dege moja kubwa. Mtoto akaogopa, akarudi mbio kwa bibi yake. Bibi, kule shamba kuna ndege mkubwa ananitisha. Akamwambia, unamjua yule ndege? Yule ndege anaitwa Mloa. Mloa? Ambia basi nenda kamtume yule ndege. Mwambie Mloa niloe samaki. Ndege atakutolea samaki mkubwa, atakurushia, utamchukua. Sawa? Akaenda. Alipofika akamwambia Mloa, akageuka ndege akamtizama mtoto. Niloe samaki. Mloa akadonda yule samaki akamrushia yule dada. Ile kitoto kikachukua kikapeleka kwa bibi yake. Bibi akapata msosi mzuri, akapika huku jani la boga huku samaki wakala. Akamtuma mtoto wa kiume, nenda shamba. Akaenda. Alipofika pale akamkuta ndege mkubwa, akawa anamuinda kwa manati. Ndege akakimbia. Akasema, mbona yule wa kike aliniendo, mbona huyu ananipiga manati?
Huyu mtoto wa kiume huyu mtoto mbaya. Akawa anaruka ndege, anakimbilia kwa mtoto wa kike. Mtoto wa kike anamwambia mloa niloe samaki. Anamloea samaki, anamtupa. Yule mtoto wa kike anachukua anapeleka kwa bibi yake. Bibi anapika, wanakula. Badala ya hapo akamwambia tayari umeshajifunza maisha shamba, kuishi na wanyama. Leo tunakwenda msituni. Mtoto wa kike aliogopa sana. Sema msituni tutaliwa na simba bibi. Akamwambia hapana, twende msituni leo. Wakaenda msituni. Fika msituni wakasikiliza sauti nzuri za ndege, sauti za wanyama wakali kama vile simba, tembo, chui. Wakasikia sauti ndogo sana ikiita kwenye nyasi. Mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Tunakwenda kuinda, tunakwenda kuinda, polini tunakwenda kuinda. Naenda kuinda nini? Naenda kuinda nini? Tunawinda wanyama, tunawinda wanyama, nyama ya kula nyumbani. Yule mtoto akaogopa, bibi, kuna viumbe vinaongea? Akasema ndiyo, kama wewe unavyoweza kuongea na mimi, ndio ndege anavyoweza kuongea na binadamu. Mtoto aliogopa sana, akaenda mbele, akasikia sauti ya dudumizi. Bibi, huyo mdudu gani? Akamwambia hapana, huyo sio mdudu, huyo ni ndege. Sasa ndege? Mbona wewe umesema polini wanakaa wanyama? Bibi akamwambia hapana, polini wanakaa ndege, wanakaa na wanyama, na huu ni msitu mkubwa sana, utasikia kila aina ya ndege, kila aina ya mnyama. Mtoto akakubali. Watoto wa zamani huwa wanamwamini sana mtu mkubwa, akiongozana na mtu mkubwa kila atakachokisema atasadiki. Lakini si watoto wa sasa. Watoto wa sasa wakiambiwa jambo na mtu mkubwa hawasadiki, wanadharau sana. Na ndio maana hata sasa watoto wa sasa wakiambiwa jambo hawasadiki, na ndio maana wanazidi kuharibikiwa siku hadi siku. Basi yule bibi akaendelea kuinda na mjukuu wake. Mara nyuma akasikia jiwe la manati linakuja. Yule mtoto wa kike akamwambia hivi, huyo ni kaka. Akasema kaka? Kakaangu anapenda kutumia manati. Bibi akamfata kaka akamwambia, kaka, huu ni msitu mkubwa sana, usitumie dhana ya manati, maana unaweza ukapiga ndege mbele kuna simba, atatoka simba atatutafuna sisi. Kwa hiyo cha msingi usitumie manati, tupite tukiwa tuna uhakika kabisa wa kusema tunapoenda tutafika na tutarudi salama. Ukitumia manati utaamsha wanyama wakali, watatufanyia fujo msituni. Mtoto wa kiume hakusadiki maneno ya bibi. Sababu hakusadiki kwa maana amezoea kumdharau bibi. Mtoto wa kike anamheshimu bibi na ndio maana anafanikiwa kwa kila jambo. Mtoto wa kiume anamdharau bibi kwa kuwa anajua bibi si mama. Hajui kwamba mama alitoka kwa bibi, hakulitambua, lakini bado alionyesha dharau katika msitu. Wakaenda mbele. Akapiga manati tena, akamstua chui. Chui akaruka kutoka juu mpaka chini. Bibi akamkumbatia mtoto wa kike, wa kiume akamwacha. Akawa anakimbia bila kujua wapi msaada wake. Akakimbia, mwisho wa siku akapanda juu ya mti. Juu ya mti chui anapanda, ikabidi mtoto ashuke chini. Bibi alipoona mjukuu wake anaangamia, alimfuata. Alimwambia hivi, usiposikia la mkuu utavunjika guu. Umekiona kilichokutokea? Nilikwambia usilenge manati, kwenye msitu kuna wanyama wakali. Je, umeona kilichokutokea? Basi leo hadi sasa watoto wa sasa hivi ukimwambia kitu hawezi kusadiki wala hawezi kusikia. Hatima yake yanamkuta matatizo makubwa sana. Na vile ambavyo tunawalea watoto wetu sasa, tunawapenda, tunawajali, tunawaheshimu, tunawatunza kwa maadili ambayo sisi tulipewa na wazazi wetu. Lakini watoto wetu sasa ukiwaambia wanadharau kubwa. Mwisho wa siku ndio yanawatokea mambo mabaya, mambo ambayo hata hayafai kufanyiwa kwa binadamu, mambo ya ukatili wanafanyiwa. Lakini ndio kizazi chetu. Je, tunafanya nini? Twende wapi? Nani tumwambie shida yetu? Tufanye nini ili watoto wetu warudi katika maadili yetu ya zamani? Wapi tulipotoka? Wapi tunakoenda? Nini tufanye ili watoto wetu wasadiki yale mambo wanaoambiwa na wakubwa zao? E Mungu, ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Hii ni hadithi nzuri sana kutoka kwa MC Dogodogo mrembo wa Kusini. Takuletea hadithi nyingi tu ambazo zinamfundisha mtoto na kufundisha wewe mama, nafundisha kizazi kilichopita na hata kizazi cha sasa. Kutoka Urithi TV, naitwa MC Dogodogo mrembo wa Kusini, na wasalimia wote. Bye bye.
Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.